Akanipigia simu akaniambia Kerry yuko live on TikTok. I said, oh, I think account yake ya Instagram ilipotea because kuna account ambayo waga ina comment kwenye page yangu like sijui ni Carrymastory TV 2. That's your account? And na chat naye DM actually. Okay, so kwenye moja kati ya video ambayo nimetumiwa right now, mojawapo ulikuwa unasema yani mimi nachukizwa sana na ukaribu wa Pastor Tony na Niffer kwa sababu Niffer ni mdada wa mjini. So nikasema okay, unajua kila mtu anakuwaga na reason zake za kumuita mtu mdada wa mjini. So I wished to know kwa nini umeniita mdada wa mjini. Um, niko na mama hapa, sema sidhani kama atapenda kuongea mke wa Pastor Tony. Niko naye hapa na the whole farm is here. It, yeah. Yeah, na kwa bahati mbaya wakati nafungua ile video amesikia, yani amesikia, yani watu walikuwa wanaongea sijui mke wake anajua sijui nini nini nini, you know it's very disappointing, lakini kuna ile point kwenye maisha ambayo inafika and you don't have to answer everything kwenye social network. Nadhani hata wewe ulishawahi kunifundisha hiki kitu kwamba ukishakuwa ni mtu maarufu ushawahi kunifundisha hutakiwi kujibu kila kitu, lakini unajua kuna vitu vinaumiza sana eh? Ukiwa unavisikia alafu kwa mtu ambaye unajua kwa namna moja au nyingine anakufahamu, so kwa nini anakuwa na guts za kunizungumzia hivi wakati yani mfano Kerry, mimi nitakwambia kitu kimoja. Unajua kwa nini ukaribu wangu mimi na Pastor Tony unawakera sana watu au unawashangaza sana watu? Kwa sababu hapa mjini mara nyingi wadada ambao wanakuwa ni maarufu wanapenda kuonekana wakiwa na wasanii, sijui unanielewa eh? Wanapenda ni kama ile nimepiga picha na Diamond, nimepiga picha na Alikiba, nimeenda sijui, yani zile type za video vixen, sijui unaelewa. Hatujazoea kukutana na wadada wa mjini ambao they pray, they have a different version of doing their lives, unaelewa. Hatujazoea kukutana na wadada ambao wao wanaanza na Mungu wanamaliza na Mungu, hata pale ambapo wanaonekana kama hamna kitu yani watu hawawaelewi but they stand with God, sijui unaelewa. So hicho kitu kinawashangaza sana watu, wanakuwa hawaamini kwa sababu hawaamini kama binti wa miaka 25 anaweza akawa anafanya biashara, she's just beautiful, anaweza tu akaamua kwamba mimi maisha yangu nimechagua mtu atakayeniongoza na kuwa mentor wangu ni huyu, sijui unaelewa. Na ndio maana inavyotokea kwamba watu wanaona Niffer yuko karibu kweli na yule mtu. Ah, no, sio kweli mam, eh? Eh, umeona? Kwa hiyo mtu anakuwa anaona Niffer kweli yuko karibu na huyu mtu. No, this is not true. Haiwezekani kwamba akawa karibu na huyu mtu. Yani I think that's what inawachanganya kwa sababu ameshazoea wasichana wengi. Ningekuwa na post niko zangu Element, nikitoka niko zangu Kidimbwi, nikitoka niko zangu Jozi, nimesimama na kina Shoma Jozi labda huko na posti klabu mpya, yani all this. So sijafurahishwa sana na ulivyokuwa unazungumza, nikasema I will talk to Kerry, maybe ni kitu tu cha kumwelewesha kwamba it's not like this, na huenda hata wewe kuna wakati unakuwa huelewi, ndio maana unaona "Ah, ni mdada wa mjini, lakini mdada wa mjini sinywi pombe, sivuti sigara, sifanyi chochote, I only pray." Kuna watu Kerry, unajua wanatokaga na unajua kuna watu wanatokaga da wanakuja Zanzibar kwa ajili ya kwenda Kendwa Rocks. So unapajua Kendwa Rocks? Ehe, watu wanatokaga da wanakuja Zanzibar kwa ajili ya kwenda Kendwa Rocks kusikiliza wasanii wanavyocheza, wanavyofanya sijui kitu gani, lakini kuna sisi ambao tunatoka da tunakuja Zanzibar kusali, unaona. Ndo unakumbuka jana kuna post niliiweka nikasema mara nyingi kuna watu tunakuaga tunafanya vitu mwanzo watu wanakuwa wanavidharau, unaelewa. Ukija kufuatilia vizuri ukaribu wangu na Pastor Tony, huu ni mwaka wa tatu, lakini mwaka huu ndo imeonekana kama ni tatizo because of the success. Watu wanaona kama ni mafanikio ya haraka, but that person was there before, na watu walikuwa wanaona na posti but they never paid attention. Lakini right now baada ya kuona matunda they are paying attention and they are talking. Unaelewa? Alafu kitu kingine kuhusu sijui dini au nini, mi naamini kila mtu ana haki ya kuabudu pale anapopataka yeye.
Pale panapomfanya yeye ajisikie yuko karibu zaidi na Mungu. Na kabla hawajajiuliza hilo swali, wangejiuliza kwa nini huyu mtu ana jina linaitwa Jennifer. Vingine niliamua tu wangejiuliza kwa nini huyu mtu anaitwa Jennifer, Jennifer Jovin, kwa nini huyu mtu analo hili jina? Kwa hiyo kwenye maisha ya kila mtu kuna historia yake, unaelewa? Kila kitu, kila mtu kwenye haya maisha ana historia yake ambayo inamfanya, yani kuna circumstances zinamfanya afanye kitu moja mbili tatu na afanye kingine nne tano sita. Nobody hatakiwi yani kujudge kwenye hilo na nini. The only thing ambayo mpaka imenifanya mimi nikasema "Hebu ngoja niongee na Kerry kwenye hiki kitu." Yani Kerry, wewe una uwezo wa kunifikia mimi na unajua mimi siwezi kukuficha. Ni vile watu tu hawanijui, wakikuona huko mtandaoni wanaona kama yani huyu ni vipi, lakini mi una uwezo wa kuniface na unanijua. When I'm lying utajua, when I'm saying the truth utajua. So you can just come to me, unataka uhakika wa kitu, Niffer, nimesikia kuna moja mbili tatu, nikupe uhakika, unisaidie kuaddress ukweli rather than kuongea kitu ambacho unakuwa haukielewi. So instead of Ehe. Ah, ah, kwa sababu mimi ndo uone hapo. Mimi kuna kipindi nilikuwaga nafanya sana interview. So watu wakawa wanasema ah, kale katoto kanapenda sana attention. Toka huu mwaka umeanza I said sitokaa nifanye interview. I said I will never do interview. Kabisa. Kwa sababu tayari ilikuwa inaniwekea perception ambayo sio kwenye jamii. Umeona? Yaani hata hii nimeingia kwa sababu I was like Kerry mbona namjua kweli anapiga story kwa entertain tu watu, si bora angenitafuta tu akaniuliza. Ndio ubaya unauza, negativity sells. Watu wanapenda kusikia vitu vibaya vya watu, hawapendi kusikia vitu vizuri. Unajua mimi kwa mfano kwenye kunitukana, yani mimi Kerry hata ukiniita mbwa, kenge, maziwa, lakini unanitukana mimi, oh it's fine. Lakini kuna watu ambao tunawaheshimu, familia zao tunaziheshimu, yani wana nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Harassment zinavyozidi kwenye mitandao, it's not a good thing. Umeona? Mm. It's none of their business. It's none of their business, trust me. Kwa sababu from the start, OG sio celebrity. He's not a celebrity. I'm a businesswoman. Yani I'm a businesswoman. Mi nadhani watu inabidi waongelee kile nilichochagua mimi kukionyesha kwenye mtandao. Yes, ulizia maduveti, ulizia mablenda, ulizia mavitu mengine, ila kuhusu mambo ya mahusiano usiniulize, kwa sababu yani ukishaona nimekataa kuzungumzia, nimekataa kuposti, ishi humo humo, and I think it's the best thing, na nadhani hata wewe ulikuwa unataka hivyo, nisiposti mambo ya mahusiano. Yes, aliniambia, aliniambia na nikaacha. Kuna vitu ukiwa unavizungumzia, kuna watu wanavibeba kama vilivyo, wakiwa wanaamini ni ukweli. Umeona? Sasa kwa mfano, mi hujawahi kuongea na mimi, hujawahi kuongea na OG, hujawahi kuongea na Pastor Tony, hujawahi kuongea na mke wake, hujawahi kuongea na yoyote kati yetu, lakini huko public una address hii issue. Umeona? Na watu wanaamini. So wewe Oh really? Okay. Sasa mtu ambaye ni mentor wako, mtu ambaye ni mentor wako, okay? Ukitaka kufungua biashara zako, ukitaka kufanya nini, unamuhusisha, unamuonesha hiki, unamuonesha kile. Kweli inabidi tukutane pale madhabahuni kwake. We have meetings. Kuna wakati mtu mta Ah. Mama ameniambia nitoke live. It's fine though. Mimi nimefurahi kuongea na wewe. Mm. And hongera, nimesikia umejifungua kwanza. Congratulations.
No, I don't hate. Kwanza nataka nimletee mtoto wako zawadi. Ni mtoto wa kike au wa kiume? I wanna come with gifts nimpatie kwanza. Ni mtoto wa kike wa kiume? It's a boy. Wow. God bless you. Mungu abariki uzao wako. Eh, sasa if I have peace nifanye nini? I will do my best, lakini sasa mimi ubaya ni kwamba mi sasa sinenepi kwa sababu ya kula, mimi nanenepa kwa sababu ya peace. Yeah, yani ndio kuridhika. Yani mimi naridhika kwao, nikiridhika nanenepa. Mm. Okay. Haya, bye. Bye. Okay. Mom, wait, wait, wait.